Naitwa Johaness Johh, Success Coach. Karibu Hero Success Story. Leo tuna topic nzuri inayosema hivi kwamba njia 6 za kujenga nidhamu ya pesa yako. Inawezekana kwenye maisha yako ya biashara, maisha yako ya kila siku unakuwa na changamoto ya kuwa na nidhamu ya pesa yako. Unatumia pesa ovyo, unatumia kwenye matumizi ambayo hayana mpangilio, huweki budget, huna nidhamu kabisa ya pesa yako. Kitu ambacho kimekuja kikakupelekea sasa uanze kuwa na ukata na ukame wa fedha. Unatengeneza pesa sawa, unajituma, unatoa huduma sawa, lakini matokeo yake unakuwa ni kila siku unatumia zaidi ya unavyoingiza. Sasa leo nataka nikufundishe njia 6 za kuwa na nidhamu ya pesa yako. Na ukizingatia njia hizi 6, na kupa uhakika hautosumbuka tena na masuala ya fedha, utawekeza zaidi, utasave zaidi na utakuwa bosi mkubwa sana hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kizingatie ni kulipa madeni yako yote kwa ukamilifu bila kubakiza. Watu wengi wameshindwa kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Wameshindwa kuwa na uhuru wa kifedha kwa sababu wanakuwa wanalimbikiza madeni. Wanakuwa wanatumia muda mwingi sana kukopa badala ya kutumia fedha kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kuweka akiba, lakini kwa ajili ya kufanya mambo ya msingi hapa duniani. Sasa ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, ili uweze kuwa na nidhamu ya kipesa, basi tengeneza mazingira ya kulipa madeni yako kikamilifu bila kubakiza hata kidogo. Lakini njia ya pili ambayo nakufundisha leo ni kutengeneza malengo yanayotekelezeka. Na kwenye malengo, hemu ya chane chane malengo yako kwenye makundi makuu matatu. Kwanza ni malengo ya muda mfupi, lakini kuna malengo ya katikati, lakini pia kuna malengo ya muda mrefu. Lazima kwenye maisha yako ya kifedha, lazima uwe tayari kuweka malengo ambayo una uwezo wa kuyatimiza kwa siku kadhaa, lakini ya mengine unaweza uyatimize kwa miezi kadhaa, lakini mengine una uwezo wa kuyaweka kwa muda mrefu sana, labda miaka 2, 3, mpaka unakuja kuzeeka. Hii itakusaidia kwamba fedha yako sasa itakuwa inatumika kwenye vitu vya msingi, ila sio kuwa unaitumia ovyo, mwisho wa mwisho unakuja kuwa maskini. Lakini cha tatu au njia ya tatu ambayo nakufundisha itumie ni kutambua na kutofautisha mahitaji ya msingi na mapendeleo. Kumbuka kwenye maisha kuna kitu kinachoitwa wants and needs. Wants ni kitu ambacho hata kama ukiwa haujakipata basi utazidi kuishi vizuri. Inawezekana labda nguo inayoenda na fashion. Labda umeona kitu fulani kizuri tu ukakitamani, ukakipenda. Labda unataka kwenda kuangalia mpira. Lakini kuna needs, zile basic needs ni vile vitu ambavyo hauwezi ukaishi bila kuwa navyo. Kwa mfano chakula, maradhi na mavazi. Sasa lazima uwe tayari kutofautisha hivyo vitu na pia kutumia pesa yako kwenye vitu vya msingi zaidi kuliko kutumia kwenye ishu ya starehe, na mwisho wa mwisho unakuja kupoteza fedha yako nyingi, unakuja kufa maskini. Lakini cha nne ambacho nakupa ukizingatia na ukifanyia kazi ni kuepuka kufata mkumbo, au tunasema ni peer pressure. Watu wengi hapa duniani hususan vijana wamekuwa na changamoto ya kuwa na nidhamu ya pesa. Wamekuwa ni watu ambao wanalia kwa sababu ya ukata, eti oh, rafiki yangu kanunua hichi, rafiki yangu anaenda hivi, rafiki yangu anafanya hichi, basi na mimi kwa sababu tu ni rafiki yangu. Sasa ukiishi maisha ya kumwangalia mtu kafanya kitu fulani ili na wewe ufanye, lazima usome financial standard ya maisha yako. Usiishi kulingana na mtu, bali ishi kulingana na uwezo wako wa kifedha. Ukiweza kuzingatia hichi kitu na kupa uhakika, hautoteseka tena na fedha, bali fedha itakuwa inakutumikia na hautosumbuka tena. Lakini ishu ya tano ambayo nakushauri izingatie na ifanye kazi ni kutengeneza akaunti ya akiba. Asilimia kubwa sana ukichunguza watu wengi sana, ukiwauliza tu unakuta mtu kila fedha anayoipata basi ni kuishia tumboni, haweki akiba, haweki malengo, hafanyi jambo lolote. Lakini jiulize, je, baada ya miaka kadhaa, labda miaka 5, miaka 10, na hauna nguvu tena ya kufanya kazi, je, utaweza kuishije?
Watu wengi hapa duniani wamekuwa wakijikuta kwamba nguvu zao nyingi wanazitumia kutengeneza fedha ya kula, kwamba umetumia nguvu zako ndo utapata fedha ya kula, umetumia nguvu zako utapata fedha ya kula. Je, nataka nikuulize, ikifikia umri fulani huna uwezo tena wa kutumia nguvu zako kutafuta fedha ya kukimu mahitaji, utaweza kufanya nini? Hii ndo maana unakuta unatengeneza wazazi ambao wanakuja kuwalaumu watoto wao, au muda mwingine kuwalaani watoto wao kwa sababu eti hajanipa msaada, lakini kwa sababu tu hujaweka malengo mapema, hujaweka akiba na hujatengeneza mazingira ya kuja kuwa na uhuru wa kifedha. Lakini kitu cha sita na cha mwisho kabisa ni kupunguza matumizi yako. Yaani ina maana kwamba lazima utumie kidogo zaidi ya unavyoingiza ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha na uwe na nidhamu ya matumizi ya fedha. Basi lazima utengeneze mpango mkakati wa kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza. Kama unaingiza shilingi 10,000, make sure at least unatumia shilingi 5,000, 6,000, I mean 5,000, 4,000 hadi 3,000. Ukiwa ni mtu ambaye unatumia kidogo lakini una save zaidi, ni rahisi sana kuja kuvuka vile viwango vya kawaida na kuwa bilionea. Kumbuka, watu ambao wamekuja kuwa na fedha nyingi kuwa mabilionea hapa duniani hawajazaliwa kuwa mabilionea, bali wamepanga mipango, wakajicommit, wakawa sio watu wa kugairisha mambo, wakasimamia zile ndoto zao mpaka sasa hivi unaona wamefika mbali na wamekuwa watu wakubwa. Kumbuka ule utu kubwa, kumbuka unavyotaka kuwa hilo, kumbuka ule ubilionea unaoutamani. Inawezekana tu, hakuna mtu yeyote ambaye amezaliwa akiwa bilionea, ila ubilionea unatengenezwa, mafanikio yanatengenezwa, hali ya kuwa na uhuru wa kifedha kunatengenezwa. Na wewe leo nakupa uhakika, ukianza kuwa na nidhamu ya fedha ndani ya muda mfupi, na kupa mwaka mmoja, utakuwa wa tofauti, utafika mbali, nyota yako itang'aa na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Mimi naitwa Kocha Johaness Johh, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.